Siku ya leo tunaye mwimbaji star Juma Jux ambaye amezungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo alikuwa akizungumza ni kuhusu ujio wa video ya wimbo wake aliyouachia hivi karibuni wa Simwachi. Lakini pia ameenda mbali zaidi Jux na kuongelea kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo anatarajia kuachia hivi karibuni. Kama utakumbuka, Jux aliachia album mara ya mwisho ni miaka miwili iliyopita ambayo ilikuwa inapewa jina la The Love Album, na amesema ya kwamba albamu yake hii mpya itakuwa ikiwashirikisha wasanii kutoka maeneo mbalimbali duniani na lengo ni kuweza kukuza thamani ya muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Sasa Jux ambaye amezungumza kuhusiana na hayo pamoja na mengine ambayo aliulizwa na waandishi wa habari, amesema ya kwamba miongoni mwa mambo pia ambayo alienda kuyafanya kwenye ziara yake ya hivi karibuni huko South Africa na sehemu nyingine ilikuwa ni pamoja na yeye kujitangaza kimuziki, na kuna mambo ambayo amekutana nayo. Msikilize hapa akifunguka.
Kama nilivyosema, kikubwa ni tarehe 15 naenda kulaunch video yangu ya Simwachi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu hiyo video yenyewe kama kawaida, unajua kazi tunapofanyaga sisi inakuwa na ubora na kuionyesha tu kwamba ni kitu ambacho kinabidi kinini, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana, ni video kubwa sana, watu wakiona watasema wenyewe. So nataka hiyo taarifa iwafikie watu wangu. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa kuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza ukapata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa watu wafahamu. Kitu kingine, mwaka huu nitatoa albamu yangu ambayo jina la albamu yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mko mnaona nikitag. So nitatoa albamu yangu mwaka huu na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu album imeshakamilika kabisa. Na album ina collabs nyingi sana tofauti tofauti. Unajua mimi kwenye muziki wangu nimekuwa, nakumbuka album yangu ya kwanza ilikuwa na collab chache sana. Lakini album yangu hii sasa hivi itakuwa na collab nyingi na kubwa dunia nzima. Kutakuwa na Marekani, kutakuwa na Afrika, kutakuwa na East Africa, kutakuwa na Jamaica, kutakuwa yani ina album ambayo ina collabs international kubwa, na inaamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye industry yetu ya muziki. Yaani naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nilisema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video. Hiyo Jumapili pale Kidimbwi is free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia. Au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatu ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Jmike, natokea Dizzim TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album, wa video, ya video. Ina uhusiano na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huddah alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani alafu akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo. Yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale. Majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux, mimi nilikuwa nataka kidogo clear hiyo.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi kuwa kwenye mahusiano na Huddah? Umekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, unajua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Unadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasiamini kama nyinyi marafiki wa kawaida mko kwenye mahusiano?
Na ulishare koti, tumeona pia umeshare koti la Huddah pia.
Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo Juma,
Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huddah pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
Okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulivyoenda South Africa tulisikia kwamba ulikutana na Huddah. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huddah, experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huddah South Africa?
Kuna video basi tunaona
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Internet pia kuongopa.
videos na
Zinaonyesha like
Location, koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile Huddah alikuwa amenanio
inakuonyesha wewe umevaa,
sasa koti ndio nikasema koti sinalo mimi tu.
koti la.
Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine.